Katika bunge la mwananchi Jacaranda. Mr. Speaker, naenda kuongea mada tatu. Kuna jambo inatuuma zaidi. Leo hii tumeona spokesman wa serikali ya Uganda wanasema ati hao watu hawaonekani. Wenzetu wale wako kule Uganda wale wameshikwa ati hawaonekani. Hawaonekani aje? Hawaonekani aje? Aje? Hatujulikani palipopate wapo. Pia sisi tutachukua wengine watatu hapa, pia sisi tutasema hawaonekani. Ni spokesman wa serikali anaongea kitu kama hiyo. Nikashindwa huyu ni msomi ama nini, ama ni uniform amevaa. Museveni, mimi kama usiku wa manane hao watu tumekutana, tulikupa 48 hours, bado unaendelea tu, unaendelea na tumeshapanga. Hata leo walikuwa wamefunga mabiashara zao, juu walikuwa wanajua tunaenda huko. Sasa kuanzia leo, kesho jioni, ambia hao watu wako waanze kupanga vitu zao na waende, kama watu wote watapatikana, ama tuwasindikize mpaka kwa boda. Mtatembea mguu, mtatembea mguu, mtatembea mguu. Tafadhali release hao watu wetu tafadhali. Ni uchungu, inauma kabisa. Na kuna ng'ombe ingine pia inawekaga Raila ati Raila amekufa. Ng'ombe aina gani hiyo? Ulishindwa na kitu ya kufanya. Hatunaweka baba ati baba amekufa. Ati mpaka unamweka, ungeweka hata mtu kama Museveni kwa jeneza hata. Lakini si Raila. Hata una adabu. Hata una adabu. Na wewe wacha baba arudi. Kwanza wewe tungejua pali huko. Tungejua pali huko. Hata tungekuja sasa usiku. Tungekuja usiku. Hiyo sio kitu ya kuchezea. Mtu kama baba ni mtu wa kuweka kwa jeneza hata amekufa, hata una adabu. Ungeweka hata makende yako limekufa. Wewe tuone kama imelala. Na hiyo si tafadhali usirudie, na ni last warning. Last warning. Na spokesman wa Uganda umeongea jambo mbaya ati hao watu waonekani, ati wamedisappear. Nimekuambia pia sisi watatu tunasema pia hawako. Asante sana Mr.
Ngong Race Course. Mimi kweli niliona Matiang'i kai president, ni kweli tu. Matiang'i hawezi kaa president, ukweli tu, hata mavazi yake tu hafai. Ukweli tu, tusidanganyane. Hata kama wanamlazimisha, Matiang'i kai president. Unajua kuna mavazi hata kidero zingine anaweza jivaa. Mtu aniangalie atasema huyu kidero, huyu ni goon ama huyu ni president. Ukiangalia Matiang'i, kuangalia kwake ni goon. Bwana, ule jamaa akikuangalia tu hivi unaogopa. Unajua mimi sikuwahi iona Matiang'i live, lakini siku ile nilimkaribia hivi nikaona tu hivi, kuangalia macho yake na yangu, ai, nikasema huyu akikuwa president kwanza ataanza tu na Ruto, atafinya Ruto kabisa. Akitoka kwa Ruto afinye Raila kabisa.
Anaanza na Gachagua.
Mimi nataka kusema hivi, ukweli tusidanganyane. Matiang'i kutaka kuwa president, toka ground utembee, kwa sababu ukiangalia Matiang'i wameachia Rigathi Gachagua peke yake ground. Kama Rigathi Gachagua yuko Kenya, hakuna mtu wa nini opposition mwenye anaongea. Natembeya peke yake na anaongea, wenye wamebaki wamenyamaza wote, which means wao watu wametegemea Gachagua na Natembeya.
Senator.
Mimi nataka niambie nani? Nataka niambie Matiang'i popote yako, ukitaka upresident uacha kutembea kwa nini kwenyu, ende Ukambani, ende kwa kina Ruto hapo upige siasa yako, ende utembee Western Nyanza huko huko Western utembee, uacha kutembea mahali pamoja. Ati wewe unazungukia tu hapa Abagusi Abagusi hapa Abagusi. Bwana, wachana na Abagusi. Ukiangalia kura ya Wakisii kweli ni chache. Ende utafute zile kura mingi umweke kwa hizo kura zake kidogo. Mimi sijui advice yako ni mgani. Alafu pia Huyu Matiang'i ni kama pia ameweka umweri kwa mfuko. Matiang'i ni mtu atoi. Hata huyu jamaa mwenye anamsifu hapa hajaiona hata bobu ya Matiang'i. Matiang'i vijana wanamsifu hapa kila siku. Matiang'i siku gani ashaita vijana hata wawili akae nao aseme mimi nataka president? At least huyu mwenye mnasema Gachagua aliita watu wa bunge akaenda akakaa nao, hata kama aliwapatia kidogo, alikaa nao akaongea nao. Wewe nataka nikuulize, wewe unataka president, ushasikia Mkisii gani akiita jina Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i? Si ni Mkisii mmoja hapo mwenye anaishi hapa Soweto, nyumba ya mabati. Ni yeye tu peke yake. Sasa nikuulize, Matiang'i anaweza uza ni mtu mwenye anaishi Soweto peke yake? Bwana, acha nikuambie kitu moja. Matiang'i, mimi nataka nikuambie for free. Mtu ukienda kutongoza msichana, msichana anaangalianga kama uko na haja na yeye. Msichana akiona wewe ni joka, anawachana na wewe, anaenda kwa mjukuu. Which means utaki president, wewe unataka kubebwa. Na sisi tuwezi kubali mwenye anabebwa, tunataka mtu mwenye anatoka nje. Tafadhali tupatie Rigathi Gachagua aanguke naye Ruto amshinde, sababu yeye anajaribu kutoka nje. Mimi nataka niwaambie kitu moja, watu opposition msipojichunga, Ruto atawaosha na jik saa 11, kwa sababu nyinyi mnategemea Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua haendi kusimama. Rigathi Gachagua anawadanganya. Jela matako ya mama yako. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu for free. Hakuna mwenye, wacha nikuambie hapa Kenya, watu hawezi shikwa ni Raila Amolo Odinga wa kwanza. Mtu wa pili ni Rigathi Gachagua. Jaribu kushika huyo Rigathi Gachagua unasema huyo, utajua kwa umbwa ni nje. Na kuambia kama angeshikwa siku alikuja pale airport angeshikwa. Nikitoka hapa naenda Tanzania. Mimi nataka niwaambie Tanzania. Bwana, mimi hata nashindwanga na huyu mama. Ati huyu mama ni mtu ana bwana, ameenda kudoea bibi ya mtu. Bado ana control. Watanzania nyinyi ni watu wa wapi? Hakuna venye sisi Ruto angekuwa na bwana bibi ange control, lakini Ruto ako na bibi ndio kwa sababu ana control Kenya. Lakini mtu mwenye hana bwana ameenda kusangonya bwana ya mtu mwenye ameenda kudandia, ndio wale wanawake wawili akisema Suluhu Hassan atoke kwa hiyo boma, anakimbizwa kama mwizi. Bwana, wacha nikuambie Suluhu, hii kiti wewe umekalia kiti ya mkufi, hiyo si kiti yako. Mkufi sasa akifufuka, wewe unaenda. Tuseme ingekuwa mkufi anaweza fufuka, wewe huna kiti. Wewe umekalia kiti ya mkufi, sasa wewe hauna authority ya kudictate watu wa Tanzania. Mimi nataka kusema watu wa Tanzania, mko na freedom kuchagua mtu mnataka. Huyu mama siwatishie. Mtu mwenye hawezi kojoa kwa balcony anawatishia. Mtu mwenye hawezi fungua mguu hivi akae hivi hata anawatishia. Mtu mwenye hawezi ruka mtaro kama hajashika hivi anawatishia. Mimi nataka niambie Suluhu popote huko, koma wana Tanzania venye umekoma matiti ya mama yako, koma wa Tanzania venye huwezi toa suruali ya baba yako kwa kamba kama imeanikwa ikinyeshewa. Nikienda kwa ule mwingine mwenye anatembea na choo kwa gari, Museveni. Museveni, jana nilikuambia kuja ubebe Waganda wako hapa wamejaa hapa Jacaranda wakifanya kazi ya mbochi, wanafanya wasichana wetu wana kazi kwa sababu ya wasichana wako. Kuja ubebe marafiki wako hapa. Kama huwezi toa watu wetu, tutasafirisha watu wenyu waende Tanzania pale Uganda pale pesa hakuna. Ati Mtanzania Mganda yeye ako na ile karatasi kubwa ya 10,000. Na hii 10,000 hapa Kenya ni 10 bob. Mtu kama wewe unaweza ongea nini pale wa Kenya wako? Haina value. Ukienda na 40,000 unanunua ghorofa 10 huko. Bwana, wacha nikuambie Museveni, Bobi Wine, wewe ni kijana, toka nje uteteke, uokoe Uganda. Uganda iko kwa shimo. Huyu mzee tumechoka na yeye. Huyu mzee ndiye anafanya Wakenya wetu wanakula samaki mbichi, wanakula omena mbichi. Mimi nataka niwaambie 2027 president mwenye ataingia hapa Kenya, hata kama ninatembea hapa ni Kalonzo, mkimbize huyo jamaa aende akae Migingo huko huko Migingo, mkimpata mmalizie na huyo kijana yake. Asanteni.
Kutoka hapa Kisii, hapa tunatoka naye watu Nyanza. Hao watu wanadanganya Matiang'i. Sababu gani wanadanganya Matiang'i? Ndugu yangu, Hakuna vile wewe unaweza oa kwa nyumba ya mtu na huyo mtu bado hajakufa. Matiang'i, sisi kama watu kutoka Nyanza tunampenda because lazima upite Kisii kama unatoka South Nyanza ndiye tufike huko. Lakini Matiang'i aenda form party yake.
Yawa.
Kila mtu ako hapa Kenya, huwezi dandia party ya mtu. Nani Gachagua alidandia ya Uhuru, ako ya Ruto ako wapi? Alitolewa kama burukenge. Sasa ndiye Matiang'i, Uhuru anamdanganya. Ataamini Uhuru aje?
Yes.
Ataamini Uhuru aje? Sasa Uhuru anamwambia certificate hii yako. Ndugu yangu, nyumba ya mtu haiwezi bweka. Gachagua anajaribu kutengeneza Matiang'i, lakini wengine wanaona ati Gachagua ni mbaya. Matiang'i hata kama ako na kaunti mbili peke yake, atengeneza party yake because hata kwa hii bunge kuna wengine wako kwa hii bunge wanataka kusimama na party yake.
Wacha ni kuinform.
Uniinform kidogo tu, kidogo tu.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja MCA.
Mimi nitaongea kidogo.
Hii ni Kenya, hii ni Kenya, hii ni Kenya.
Ngoja. Wacha ni kuinform.
Bwana.
Matiang'i ako na chama Upya Party, gavana wa Nyamira imechaguliwa kwa chini yake.
Sasa wako watu 13.
Kisii County ako na mbunge moja. So ako na chama.
Sasa sijakataa ako na party na katikati yenu hapa
So carry on.
Kisii na Nyamira watu 80.
mjukuu peke yake ndio anajua hiyo party.
Si ako na
Kwani sisi hawa si wa Kenya?
upaji kwa mtandao.
Tunataka kumwambia huyu Matiang'i.
Usiku wa manane.
Matiang'i kama ako na party, kila mtu amesha launch party yake. Mbona kuna mtu amesha hata nguo ya Matiang'i hapa? Tumuone. Hata mjukuu anajua party yake. Mjukuu anajua party secretary ya Matiang'i ni nani?
Alifukuzwa hata kwa alikuwa mchawi. Na awije nene gima marach.
Ni nani? Nataka kumwambia huyu jamaa tunatoka naye Nyanza.
Nyama.
Sisi pia tunajua coming 2027 sometime candidate kutoka Nyanza hakuna. Hata yeye pia aende Kisumu aombe kura, apigwe na mawe ndio tujue yeye ni mwanaume. Aende Migori aombe kura. Sasa Matiang'i hata Ronga hajaifika. Matiang'i anaenda Meru. Matiang'i anaenda wapi? Na mbona kuji huku?
Na koti kubwa.
Na watu anadandia chama ya Uhuru.
Olondega wewe.
Anadandia chama ya Uhuru. Mimi nampenda sana because Matiang'i ni mchapakazi, tuliona kazi alifanya.
Upaka gari rangi.
Lakini saa hii
Order MCA.
aende aform party yake, akisha form party yake alafu akuje kwa nini kwa table. Hata kama akona governors wangapi, hata Simba Arati, unajua this one Simba Arati atambui Matiang'i. Anamwambianga Matiang'i kila siku. Sasa Simba atoke kwa ODM aende kwa Jubilee. Kusema tu kweli. Si ile siku Matiang'i ataform party yake, Simba atatoka ODM akuje kwa nyumba yao. Na sasa saa hii Simba atoke kwa ODM tena aende kwa Jubilee. Hiyo kitu doesn't make sense ndugu yangu. Nataka kumwambia ndugu yangu mjukuu aende amwambie Matiang'i atoa boma.
Ako na chama yake Upya Party.
Wako Jubilee wewe.
Na mbona kama ako kwa nyumba yake, kwani unawezaje nyumba yako uende kulala kwa nyumba ya Mungu?
Uhuru ni baba yake.
Sasa
Kwenda huko bwana.
nikimalizia basi, nikimalizia mwisho nipe tu namba nini moja.
Wacha Migori ni kana
Nataka kuongea about hawa majenzi. Hawa vijana tulienda naye maandamano.
ofoka
Ndugu yangu, hao watu wachukui kura. Hao watu wachukui kura.
Yawa.
Hao watu lazima wachukue kura. Wanasema tunasema mtu kama mimi nisonga. Nasema tu ni one time because niko na kura yangu na niko na ID. Hao watu wachukui kura. Kwanza nataka hii message ndiye huyu Ngodhe wa Mgodhe hii. Ngodhe wa Mgodhe hii.
Yawa.
Ngodhe wa Mgodhe. Kidogo mos.
Ana kura.
Mwambie watu waende chukue kura. Jana walienda kwa kanisa, wakijaza kwa pikipiki watu wa aina nne, watu watatu watatu. Na ndugu yangu ndio uone hata moja anatembea kwa door to door. Wamwambie watu wachukue kura, wataki. To make it worse. Sasa hiyo kitu iko na 1 week. Sasa hii kutoka juzi mimi napiga nduru waende wachukue kura. Because mimi nasema one time. Jana walienda kwa kanisa. Walikuwa ngapi? Wengi sana, lakini ndio hata ulisikia hata message wakisema watu wachukue kura. Hata pastor hakumwambia watu wachukue kura. It means hata hiyo pastor hatakia watu future. Mbona hakumwambia watu mbele ya watu aende waende wakuje kwa hii kijiji watu wachukue kura na wako na pesa. Time imefika hata tutatembea miguu watu wachukue kura. Hata huyo pastor ako na gari. Hii sound system ya Roadshow atoe hiyo gari yake tupige naye kelele watu waende wachukue kura. Kama last week, sasa hivi watu wanaanza kuregister. Sasa hii last week Watu walienda tu 7,000 peke yake, 7,000.
The whole country.
Yaani kutoka Kenya mzima 7,000. Na out of 7,000 Gen Z ni 3,000.
Hey, yawa.
4,000 ni wale watu wako na 35 years and above. Mtu amezoea na shida mingi. Unajua the reason why watu wanasemanga 10 bila break? Wamezoea na shida.
Hey, yawa.
Sasa akizoea na shida, wacha seme 10 bila break yake. Na Gen Z bado hajaoa. Bado hajui bado kulala uchi.
Bana ya njogo. Ya
Ya jui.
Hataki kuchukua kura.
jogi.
Ndugu yangu mimi
Ananyonga.
Kifunga chia.
Kidi Songa Songa.
Ananyonga.
Nasema one time tuende tuchukue kura.
Unanyonga. Sawa.
Ruto hawezi enda na mdomo, anaenda tukipiga kura.
Very good.
Mapastors, angalia wale watu wakuja kwa kanisa yenu.
Sawa.
Mama kanisa.
Mtoto mdogo wachukue kura. Asanteni mandugu zangu.
Aya, Mr.
Leta mic. Songa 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 songa.
Speaker, Mr.
Songa songa.
Speaker.